The Stories from African Villages. Leo tupo katika kijiji cha Kweditilibe, wilaya ya Handeni, mkoani Tanga, Tanzania. Tupo na mwenyeji wetu ambaye atatuelezea kwa undani zaidi kuhusu kijiji cha Kweditilibe.
Is Mr. Hamisi Komandala. Okay, ni tour guide. Natokea hapa Kweditilibe, ndio nimezaliwa hapa Kweditilibe. So ninayo mengi ya kuambia kuhusu Kweditilibe. Na Kweditilibe pia ni kijiji ambacho jina lake limetokana na Masai. Naweza kwenda nyumbani tukaongee zaidi kuhusiana na kijiji chetu cha Kweditilibe. Karibuni sana. Okay.
Kama unavyoona nipo na mwenyeji wa kijiji cha Kweditilibe. Kwanza kabla ya yote tungependa tujue na kufahamu maana ya Kweditilibe au jina hili lilitokana na nini au lilitokea wapi? Karibu Hamisi.
Okay, asante. So neno la Kweditilibe ni neno la Kimasai ambayo kijiji chetu kimetokana na jina la Kimasai, lakini hilo jina lina maana ya nyumba ya Masai, na hadi sasa linaitwa Kweditilibe na tumerisisha hilo jina, na tulikuwa na nyumba moja tu ambao walikuwa Masai wanaishi hapa, ndio jina la kijiji limetokea hapo.
Ah, I say. Ni bomba sana hisi tumemuelewa kama alivyosema kaka yetu hapa, mwenyeji wetu wa kijiji hiki. Lakini pia Hamisi, ni kabila gani ambalo linapatikana katika kijiji cha Kweditilibe?
Okay, Kweditilibe yapo makabila matatu yanayopatikana hapa, lakini lenyewe maarufu ni Wazigua, wakiwemo Wamasai na Wamburu kwenye kijiji hichi cha Kweditilibe.
Oh.
Yeah.
Basi tungepata historia kidogo kwa undani kuhusu Kweditilibe.
Yaani kinachofurahisha zaidi Kweditilibe ni kijiji ambacho kinaishi Waislamu watupu.
Okay.
Yeah.
Kwa swala tano.
Yeah, hapa swala tano. Kama sababu ni kabila ya Kizigua, asilimia kubwa ni Waislamu.
Okay, na ningependa kujua kwamba ni mazao gani ambayo yanapatikana kwa wingi sana au yanapendwa kulimwa sana katika kijiji hiki.
Kijiji hiki tuna mazao mengi. Tuna zao la kwanza muhogo, ya muhogo. Kuna muhogo pia, kuna mahindi ndio ambayo zao kubwa kwa mji wetu pia wa Tanga, kwa wilaya Handeni.
Yeah.
Yeah. Karibuni sana Kweditilibe, hapa kuna vitu vingi sana vinavutia.
Okay, kama ndugu mtazamaji wa kipindi chetu au mtazamaji ambao unapenda kufuatilia The Stories from African Villages, nahisi tumemwelewa kabisa vizuri mwenyeji wetu. Tunakaribisha tena kipindi